Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo tuna topic inasema, je, wewe nyumba yako unaipatia mapato ya aina gani? Na je, unatembea katika baraka za Mungu ndani ya nyumba yako? Au ni mkono wa uovu unaotawala kazi yako, huduma yako, biashara yako, kazi yako, maisha yako au uzao wako? Kusoma Habakuki sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 11, maandiko yanasema, ole wake yeye aipae nyumba yake mapato mabaya, ili apate kukiweka kiota chake juu, apate kujiepusha na mkono wa uovu. Wewe umeifanyia nyumba yako kusudi la aibu kwa kukatilia mbali watu wengi, nawe umetenda dhambi juu ya roho yako, kwa maana jiwe litapiga kelele katika ukuta, nayo boriti katika miti italijibu. Hemu angalia, Mungu anatuonya hapa kitu kimoja. Nyumba anaweza kuwa ni wewe, lakini nyumba ni nyumba yako kabisa, au familia yako, au ukoo wako. Sasa wewe unayejenga nyumba ya uovu na mapato ya uovu, ina maana unatumia mkono wa udhalimu kujipatia kipato kwa ajili ya nyumba yako au kujenga nyumba yako au kuendesha familia yako. Lakini pia huenda umemwaga damu. Leo kuna baba, kuna mama ametoa kafara mtoto wake. Leo kuna watu wametoa kafara ndugu zao katika kupata kipato au kuendesha nyumba zao au familia zao au maisha yao. Lakini pia huenda wewe ni mtu ambaye unaishi katika njia za dhambi au kusudi la aibu ili kupata kipato. Kusudi la aibu ni kama kusudi gani? Kwa mfano, unafanya biashara haramu ili uendeshe nyumba yako, uendeshe maisha yako, uendeshe uzao wako. Kumbuka wote tulikuwa giza, lakini tukishampokea Yesu Kristo ni lazima tukubali kubadilika. Na wewe anza kuchunguza mfumo wa upatikanaji wa kipato chako, mfumo wa uendeshaji wa familia yako, mfumo wa maisha yako. Leo kuna baba analala na ndugu zake ili afanye uchawi na aweze kuendelea. Kuna mtu leo anasema nikizini na ndugu ndo naona nuru kwenye maisha. Ina maana hawa watu wanaishi kwenye vifungo na wanaishi kwenye maagano ya kichawi na wanaishi kwenye maagano ya laana ya ukoo. Sasa ni vitu ambavyo anza kutafakari maisha yako baada ya hapa. Unajua hapa duniani tunapokuwa tunaishi na tunafanya vitu vingi vichafu, huwa tunahisi kama tutaishi milele, huwa tunaona kama tumefika, na pia huwa tunahisi kama Mungu hayupo. Kuna wakati unaweza kufika unaona kama Mungu hayupo na kile unachokifanya ni kama una haki na unatembea katika njia ya haki na hauna tatizo lolote. Lakini kumbuka maisha ya mwanadamu hapa ni mwanadamu ambaye anasafiri. Na kuna watu ambao haukutegemea kama wangeondoka, lakini wameondoka. Lakini pia achana na kuondoka, kuna watu ulitegemea kwamba wangekuwa watu wakuu duniani katika misingi ya kimungu, lakini si hivyo. Kwa hiyo si kila aliyefanikiwa duniani huhisi kwamba ametumia njia sahihi inayompendeza Mungu katika kufika pale. Kila mwanadamu ana njia yake. Kila mwanadamu anaweza kufanya maamuzi, kwa sababu maandiko yanasema kuna hila nyingi moyoni mwa mwanadamu na mawazo ya mwanadamu ni kama vilindi. Kwa hiyo wewe kwa upande wako jichunguze, jiangalie, jitathmini. Wewe uko kwenye upande gani? Upo kwenye upande wa nuru au upande wa giza? Kumbuka maisha ya duniani, siku ya mwisho hatutoenda wote, yaani kwamba tutahukumiwa kwa vikundi vikundi. Hapana. Uwe ni kanisani, kila mmoja atachambuliwa kama kalanga, yaani mmoja mmoja, mmoja mmoja, mmoja mmoja. Kwa hiyo usipotengeneza nyumba yako, usipotengeneza maisha yako, usipotengeneza mwili wako, usipotengeneza roho yako na nafsi yako, mwisho wa mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. In Jesus' mighty name. Shalom.